Haleluya, mtu wa Mungu, katika mazingira yoyote yale ambayo yapo, Rayvanny hakuwa ni mtu mwenye sifa za kuimba wimbo wa kumsifu Mungu kana kwamba ni Mungu aliyemfanikisha. Halikadhalika Mwamposa kama angekuwa ni mtu wa Mungu kweli, hakuwa na sifa za kuimba wimbo na mtu ambaye hajaokoka. Tafafanua kidogo kwa maandiko, ndipo ambapo utanielewa. Zaburi ya 50, Zaburi ya 150, nianze mstari wa kwanza. Haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake. Ukisoma mstari mwishoni, Zaburi ya 150 mwishoni mstari wa 6, kila mwenye pumzi na msifu Bwana, haleluya. Ni kama Mungu ni Mungu wa kusifiwa na kila mtu, lakini ukitaka kujua kwamba pamoja na kusema msifuni msifuni, hakuwa na maana kila malaya fulani anaweza akaimba na akamsifu na hizo sifa zikawa na kibali. Alikuwa na maana kuna aina ya watu wakimsifu. Ni kweli amesema kila mwenye pumzi, lakini sio tu kila mwenye pumzi, sifa nyingine pia zipo. Zaburi ya 33 mstari wa kwanza, pigeni Bwana vigelegele enyi wenye haki, mpigeni Bwana vigelegele enyi wenye haki, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Sasa jambo moja ambalo natakiwa lifahamu ni kwamba ingekuwa Rayvanny anachokifanya ni kutangaza Injili, kuhubiri au hata kule kuimba, angekuwa anasema mimi nilikuwa na maisha fulani na fulani na fulani mabaya, lakini namshukuru Mungu ameniokoa. Huo ungekuwa ni ushuhuda. Kina Paulo waliokoka, baada tu ya kuokoka wakaingia Dameski, wakaanza kusema yale ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha yao. Huo ni ushuhuda. Wameingia Dameski, wameanza kusema mimi ni yule niliyekuwa na waua watu, mimi ni yule niliyekuwa na waudhi mitume, naliudhi kanisa, lakini sasa Mungu ameniokoa. Sasa huyu Rayvanny na Mwamposa wake, mtu hata kama angekuwa ameokoka, tumemwona juzi tu kwa Mwamposa anaombewa. Hata kama angekuwa ameokoka, sifa ya kwanza kumshukuru Mungu, kumsifu, sijui Mungu amenifanikisha, sijui ukiona magari, ukiona nyumba, huyu mtu lazima awe mnyofu wa moyo, kwa sababu hivyo vitu anavyosema huyo ni Mungu. Mungu mwenyewe umeanza kumwabudu lini wewe? Wewe juzi tu ndo tumekuona kanisani wewe. Tunajuaje kama hiyo vitu vilitokana na mikataba labda ya kifirimason au mikataba fulani ya kichawi? Tunajuaje? Unaimba hapo unasema huyo ni Mungu, bado una rasta na maandiko yanakataa mwanaume kuwa na nywele ndefu. Wakorinto wa kwanza sura ya pili 11 yanakataa mwanaume kuwa na nywele ndefu. Umevaa hereni kama shoga, umevaa hereni unaimba huyo ni Mungu. Huyo ni Mungu gani? Na pana mapatano gani kati ya nuru na giza? Ndo maana kuna maswali najiuliza, hivi hapa ni Rayvanny na Mwamposa wote ni wahuni au? Kwa sababu kama Mwamposa ungekuwa unayafahamu maandiko na maandiko yanavyoelezea, huwezi ukaruhusu. Hata kama wewe Rayvanny angekuwa ameokoka, usingeweza kuruhusu aimbe wimbo na wewe atitu kwa sababu ni mshirika, amekuja ni mshirika mpya. Kama ungetaka aimbe, angeimba ushuhuda wake. Mungu amembadilisha nini? Alikuwa ni mtu aina gani, mwenye maisha gani, ashuhudie. Kama kuna umalaya alikuwa anafanya, kama kuna uzinzi alikuwa anafanya, hiyo mieleni aliyovaa, hiyo mirasa aliyosuka aonekane amenyoa, amebadilika. Yani kuna maisha yamebadilika, ndo aimbe kumshuhudia Mungu kwamba enyi waimbaji wengine mlioko huko duniani, jueni yuko Mungu aokoaye na kubadilisha. Achaneni na udunia na ulimwengu huo, njooni huku kwa Mungu. Lakini kuimba kwanza kusema si ukiona magari, ukiona nyumba, ukiona mashamba, huyo ni Mungu. Hapana, sio Mungu. Huyo Mungu kwanza wewe umeokoka lini? Maandiko yanasema kwenye Mathayo 6:33, Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Wewe lini umeutafuta huo ufalme wa Mungu na haki yake? Juzi tumekuona kwa Mwamposa, leo unaanza kuimba huyo ni Mungu, huyo ni Mungu. Lini? Lini tumekuona ukitafuta ufalme wa Mungu na haki yake, hata Mungu akaona sababu ya kukuzidishia mengine? Kwa sababu Mungu hamzidishi kila mtu, bali ni yule ambaye anamuona amenyooka katika njia zake, bali ni yule ambaye anamuona ametafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, ndipo Mungu kwa rehema, kwa pendo lake, mengine hayo anamzidishia mtu wa aina kama hiyo. Sasa mimi kwa nini naongea? Nataka kuwajulisha Wakristo Ukristo ni nini. Lipo jopo kubwa la watu wasioujua Ukristo, wako nyuma huyu Rayvanny, wana comment nyimbo zake. Kwa kweli wanaomuelewa Rayvanny, wanaomuelewa Baba Mwamposa, na wajulisha huo ni upagani. Na wote ambao mnashabikia vitu hivi, mnashabikia kweli, mko watu mtaniambia we wivu tu, wivu tu, kwa sababu sio wewe, kwa sababu nataka watu wakufuatilia. Hapana, hapana, naambia kila kazi itaingizwa hukumuni, na Biblia hii, kitabu hiki, neno la Mungu litadumu hata ukamilifu wa dahari. Wengi wenu leo mtaniambia na wivu, lakini mimi nawaonya juu ya moto na jehanamu ya milele itakayokuja. Nawaonya juu ya watu wanaojiingiza kwenye Ukristo kwa siri. Hawavai sura ya Ukristo, wanaanza kuimba mafanikio, wanaanza kuimba majumba, wanaanza kuimba mashamba, wanaanza kuimba magari, kana kwamba Mungu alikuja kwa sababu hatukuwa na magari. Lakini Yesu anasema katika Mathayo 11:28 ya kwamba njoni kwangu ninyi mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu hasemi njoni kwangu ninyi msio na magari, hasemi njoni kwangu ninyi msio na nyumba, hasemi njoni kwangu ninyi msio na wachumba. Hapana, njoni kwangu ninyi mliolemewa na mizigo. Manake ushuhuda wa kwanza wa mtu aliyokoka ni kutuliwa mizigo iliyokuwa juu yake, mizigo aliyoibeba ni kutuliwa mizigo ya dhambi. Ndio ushuhuda wa kwanza wa mtu aliyokoka. Ushuhuda wa kwanza wa mtu aliyokoka sio amepata gari, amepata nyumba, amepata mke, amepata mtoto. Hapana, nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo, nitoavyo mimi si kama dunia itoavyo, nitoavyo mimi ni tofauti na ulimwengu utoavyo. Baraka kamili ya Yesu Kristo aliye hai, si baraka za nyumba, si baraka za magari, si shuhuda za kushuhudia. Na mimi kwa kweli mwaka huu sio nimevaa shela, nimepata hiki, nimepata kile. Hapana, na wakishieni huo ni upagani. Yesu Kristo, sababu ya kwanza iliyompelekea afe msalabani ni kutukomboa kutoka kwenye utawala wa dhambi. Lakini tunamuona mtu leo anaonekana au anaonyesha dalili zote za dhambi kuwa bado imetawala maisha yake, ila anaimba huyo ni Mungu, huyo ni Mungu, huyo ni Mungu. Nataka niwajulishe, hawa ni maajenti wa kuzimu wanaojiingiza kwa siri kwenye ufalme wa Mungu ili wawapotoshe Wakristo na kuwajulisha sura nyingine ya Kristo ambayo sio sura sahihi. Enyi wana wa Mungu, na waonya kwa neno la Bwana, jitengeni, jiwekeni mbali na watu hawa. Wanachokifanya sio Ukristo. Niko radhi kutukana na watu wa namna mbalimbali, lakini katika kutukana kokote sitaacha kuambia watu Ukristo ni nini, wokovu ni nini, wokovu ulikuja kwa ajili gani, na wokovu umekusudia nini kwenye maisha yetu. Neema ya Kristo sio pamoja nanyi. Sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani. Tuko radhi kukutwa na chochote, ila tusiliache neno la Bwana lianguke chini, wala tusiache Injili na neno la Mungu lichezewe katikati ya kizazi hiki cha siku za mwisho. Bwana Yesu Kristo yu karibu kuja kumlipa kila mtu kwa kadri ya kazi yake. Hii ndio maana ile neno Maranatha.